Naomba sana tuchukulie kwa uzito hii barabara ya kutoka Igawa mpaka Tunduma. Hapa ninachangia. Ninaomba sana hiyo barabara, mtu anapotoka Dar es Salaam, anatoka Dodoma, akifika Igawa kuanza safari ya kuelekea Mbeya mjini mpaka Tunduma, moyo lazima ulipuke, moyo unafanya fyap fyap, kwa sababu anakuwa hana uhakika wa kufika salama kwenye nyumbani kwake. Yaani hakuna alama za barabarani, barabara ni finyu, barabara ina mashimo. Nataka nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ni mbaya sana. Mtu akitoka Mbeya mjini anakwenda Mbalizi ni lazima aage, amuage mtu yeyote. Kama mke wake hayupo ama mume wake ametoka, anampigia simu hata kama yuko Dar es Salaam amesafiri, anasema natoka kidogo hapa Mbeya mjini naenda Mbalizi, kwa sababu ile barabara haamini kama anaweza kurudi salama. Lakini wakati huo huo hiyo barabara ya kutoka Mbalizi mpaka sasa kuelekea Tunduma ni finyu, ajali zimekuwa nyingi sana, ndugu zetu wanakufa wengi sana kwa sababu ya barabara finyu. Ninaomba tuchukulie kwa uzito. Bunge la bajeti ya mwaka jana nilisikitishwa sana kwamba ilitengwa bajeti ya kilomita 5 za lami. Kilomita 5 kutoka wapi mpaka wapi? Ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachoomba hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika moja tafadhali.
Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, walisema kwamba mkandarasi wanatafuta mkandarasi. Ninaomba tuchukulie serious sana. Mkandarasi atafutwe haraka ili ile barabara ianze kujengwa. Mbeya tunalia jamani, Mbeya tunateseka sana na ile barabara. Madereva wanajua, lakini na sisi tunaosafiri tunajua, kwa sababu mioyo yetu haikai sawa sawa tunapopita zile barabara. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nashukuru sana.
Umemaliza eh?
Naunga mkono.
Umemaliza? Maana nilikuwa nimekuongeza dakika moja kwa sababu si naongelea Mbeya mjini.
Oh, asante Mheshimiwa. Ninakushukuru sana.
Nilikuwa nimekuongeza dakika moja kwa sababu nimeona bosi wangu pale naye anapiga makofi.
Nitajibu.
Sasa na mimi napenda kibarua changu.
Ninashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Hata mheshimiwa mwenyewe akifika maeneo yale lazima ashike kiti sawa sawa kwamba nitafika salama, na ndio maana na yeye inamgusa sana ile barabara ya kutoka Igawa kwenda mpaka Tunduma. Ninaomba sana, kilio, machozi tunalia wananchi wa mkoa wa Mbeya. Naomba serikali ichukulie kwa uzito sana. Tafadhali sana. Sisi kule Mbeya hatuko mikono salama kwa ajili maisha ya watu wengi sana yanagharimiwa na barabara, watu wanakufa. Tafadhali sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sana, ninaunga mkono hoja juu ya hili